Hello ndugu zangu, yes, ni Mr. Chazi hapa. Kama nilivyoahidi kwamba leo nitatoa voice note kuzungumzia project ambazo wewe hapo ulipo hutakiwi kuzikosa kwa teknolojia ya blockchain ambao kwa sasa Web3 imeshika kasi, internet generation ya tatu imeshika kasi. Hutakiwi kuzikosa hizi project. Yaani ukizikosa hizi project wewe utaziona na utaona watu ambao walizipokea na wanazifanyia kazi kama ni watu wa ajabu mbeleni. Kwa sababu hizi project ni project, sasa hivi kuna project nyingi sana zinatengenezwa kwa sababu dunia inaenda kubadilika muda si mrefu, na mpango wa dunia kubadilika kwenda kwenye mfumo wa mambo ya blockchain technology, big data analysis, ndio umeanza kuanzia hapo awali, tuseme kuanzia sasa au kuanzia hapo nyuma kidogo. Umeona century, yani generation ya 21 wanaenda kutumia mambo ya blockchain tu. Decentralized system inaenda kushika kasi spidi ya 6 gigahertz. Kwa wewe ukikosa hizi project ambazo kwa sasa nitakutajia, we ndugu yangu utajuta. Kuna project nyingi of course, lakini mimi ambazo nimezithibitisha na nimezifuatilia kwa makini sana na nimeelewa kwa kina kuhusu hizi project mpaka sasa ni project tuseme tatu, ambao wewe hapo mbili ni project za kufanyia mining. Moja ni project ya wewe kuinvest, yani ni wallet. Project ya kwanza ambao wewe hapo hutaki kuipuuzia na kuichezea hata single second ni maisha yako muda wowote, ni maisha yako siku za usoni. Project ya PI Network. Hii project hutakiwi kuchezea hata siku moja, hata sekunde zero. Na ukisikia hii project ya PI Network wala usianze kuuliza na kuhojihoji maswali kwamba itafanya kazi lini, itafanya fanya nini. Chimba Pi, fanya yale yanayotokea kwenye dashboard, tekeleza, hujui uliza, full stop. Neema inakuja karibuni. Tuachane na PI Network kwa sababu wengi sana wanaielewa. Nakupa project ambao kama Pi bado tutakuwa tunachimba, tunaendelea kusubiri na kufanya engagement na system, ecosystem ya dApps, kila kitu, kusubiria wa release mambo yote. Na Pi nikwambie tu hapa leo kwamba Pi kwa sasa ipo karibu sana, ipo karibu sana. Jua ipo karibu sana. Shika hii neno moja, utajua kwamba kuna watu wanaelewa hivi vitu. Second migration. Second migration itaanza kufanyika tarehe 11 mwezi wa kwanza. Elewa, shika hiyo tarehe, alafu utakuja niulize kama japo Mungu atatujalia uzima, kwa sababu naamini tutakuwa wazima. Tarehe 11 mwezi wa kwanza watu wengi wataanza kuona second migration. Kwenye hii voice note itunze, utakuja kuniuliza. Na usiniulize kwamba nimejuaje, hiyo nimekupa siri, nimewatonyesha tu siri. Kwa hiyo tegemeeni mazuri mwakani na kuendelea, lakini second migration itaanza tarehe 11 mwezi wa kwanza.
Upande wa PI Network. Project ya pili ambayo inaweza kukupa pesa ya matumizi, kula, kutohangaika na kuishi safi, maisha safi kabisa, endapo una mtaji wa kuwekeza kidogo, sio za kusubiri, ni pap to pap. Inaitwa Quantum Wallet. Quantum Wallet ni pochi kama pochi zingine, ni wallet kama wallet zingine, Tonkeeper, nani wallet, Web3 wallet, Trust Wallet na wallet kama hizo zingine. Lakini Quantum Wallet imekuja na mapinduzi ya mambo ya blockchain, big data analysis na mambo kama hayo. Kwa hiyo hii project ukiikosa, nilisema hapa hata kwenye magroup nyingi sana, mwezi wa 4 nilituma kuhusu Quantum Wallet, nikasema jamani, hii project ni nzuri, tuingie tufanye hivi na hivi na hivi. Wengine walidhika kuniona kama huyu jamani mtu wa ajabu sana. Lakini niwaambieni kwa sasa wale walioingia kwa kipindi kile mpaka sasa, kama wako kwenye group na waliingia, watathibitisha nini wanachokipata kwa kila baada ya wanavyojua, wanaweza kuthibitisha wanachokipata. Trust me, project ya Quantum Wallet ni project nzuri sana. Ni wallet ya Web3, blockchain, inatumia mfumo wa ATS na token yake inaitwa ATU. Ina token mbili ambayo inaitwa SATU na ATU. Sasa ATU ndio imekuwa listed kwenye decentralized exchange kule PancakeSwap. Sasa SATU pale unapojiunga, ukisha register na Quantum Wallet, umeona? Kwanza ukitaka kujiregister na Quantum Wallet utaandika neno hili hapa atu.network, atu herufi ndogo atu.network kwenye Google browser, kwenye browser yako ya Google Chrome utaona inakuja atu.network, utabonyeza, itakupeleka kwenye website yake. Soma ile vizuri, soma utaelewa kuna nini na nini. Nenda hata sehemu ya white paper utaelewa kuna nini na nini. Kama una changamoto yoyote, shida yoyote, nifate inbox. Kama unahitaji group ya Quantum Wallet Tanzania ipo, au kama una changamoto yoyote nifate, au unataka kuelewa kuhusu Quantum Wallet nifate inbox, nikuelekeze moja A to Z. Haja jamaa wanatengeneza decentralized, nani wallet yao ni decentralized system, inatumia token yao inaitwa ATU, proof of stake. Watu wana stake, watu wana stake ATU na watu wanapata profit, na profit yake iko juu sana. Ngoja niwaambie, huwa project kama hizi zikiletwa, mtu anaweza kuona kama ni za ajabu. Kuna watu wa kuview na wale wa kuscan, wanascan hivi vitu vima, lakini endapo ungesoma soma ukaelewa kidogo, unaweza kumbe hii kitu ni kizuri. Imagine sasa hivi wengine wanakuja wamechelewa. ATU inatumia mechanism ya burning system. Una burn SATU, unapewa ATU. Umeona? Then hizi ATU iliingia sokoni na 0.3. Sasa hivi tarehe 8, toka tarehe 8 mwezi wa 5 mpaka leo tarehe 2 mwezi wa 7, ATU sasa hivi ni dola 1.12 plus. Kwa inaendelea kupanda. Kama mimi nilinunua ATU ikiwa na 0.34, kiwango ambayo nilinunua nayo ile ATU mpaka sasa hivi ishajidabu mara kadhaa. Na kumbuka napata ATU zingine kutoka kule, ninapata faida amazing. Pia ATU wanakupa uwezo wa wewe kutengeneza team. Team yako inakuletea kitu kinaitwa commission. Kizao cha kwanza mpaka cha tano. Kizazi cha kwanza mpaka cha tano.
Kwa hiyo blockchain, decentralized system na blockchain, mambo ya blockchain wamekuja na mapinduzi makubwa sana ya kuweza kufanya watu wapate financial freedom. Kwa hiyo wewe kama hujawahi kujiunga na hii project, nifuate inbox, mimi nitakusaidia, au niambie nikuunge kwenye group, kuna wangu wanaweza kukusaidia ukapata kuwekeza japo kidogo, kwa sababu kwa sasa hivi kuwekeza, ili uwekeze unaweza kuanza hata na 200,000 ukapata hela yako kila baada ya siku 6. Baada ya siku 6 una drop asilimia 6 ya atu ulizozinunua. Kwa mfano ukinunua atu 1,000 ambao tuseme ni milioni 2,700,000, tuseme hivyo maybe, au laki saba na point. Kila mwezi, kila baada ya siku 6 unapata asilimia 6 ya atu zile ulizonunua. It means kwamba atu 1,000 ulizonunua kwa milioni 2,700,000 ya Tanzania utapata asilimia 6 yake ambao ni atu 60 kwa siku 6. Atu 60 hizi thamani zake zinapanda, unaziconvert kwenye pesa ya Tanzania, atu 60 kwa bei yake ile, it means kwa siku 6 utakuwa unaingiza laki na sitini maybe kuendelea pale. Kila baada ya siku 6 unaingiza hiyo pesa, kila baada ya siku 6. Kwa hiyo umeweka pale ili inakupa hela ya kula tu. Ukiwa na team pia nyuma yako inakuingizia pesa. Umeona? Kwa mwezi una unlock satu ambazo ulipewa kama reward baada ya kujiunga, kubonyeza kuweka invitation code, unapata asilimia 30 ya kile ulichokiwekeza. Kwa ukijumlisha 60 60 mara 5 utapata atu 300 kwa kila mwezi. Kwa imagine umeweka milioni 2,700,000, lakini kila mwezi unapata atu 300, ambao ukizidisha pale vizuri atu 300 sasa na dola 300 na point, dola 300 na point, ambao dola 300 na point ukizidisha pesa ya Tanzania ni hela nzuri sana, ni 900,000 na kwa kila mwezi. Kwa hatu inazidi kupanda na wewe unazidi kuongeza thamani. Kwa unajikuta kwa kila mwezi utakuwa unapata milioni 1 na point. Hata ikipanda zaidi utajikuta hiyo hiyo unayoingiza kwa kila 300 hiyo utajikuta unapata milioni 2. Yaani utakuwa unazidi kupata tu, kwa sababu watu wana malengo makubwa sana. Wana malengo ya kuja kufanya kama unavyoona Pi na Atu Quantum Wallet Network ipo ndani ya Pi Network code ipo. Maana mwanzilishi wa Quantum Wallet ametoka Stanford University, ni mtoto wa Nicolas Kokkalis kielimu na amefanya kazi. Kwa hiyo wanaelewa wanachokitengeneza. Kwa hiyo wewe ambaye una sita sita na unawaza kuwekeza kwenye Quantum Wallet kwa sasa na kuonea huruma. Watu pia wanasema kwamba hizi project ni tapeli. Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi. Quantum Wallet ni decentralized system. Wanatumia principle ya blockchain technology, principle ya decentralized system, principle za smart contract. Hawana uwezo wa kuaccess pesa zako full, kwa sababu wewe ndio unayemiliki kitu kinaitwa private key ambayo inakuwa generated na computer. Hawana huo uwezo wa kutoa pesa zako. Ndio maana ukifungua wallet una bind code, ukisha bind code tayari upo kwenye chain. Then kazi yako ku verify vile ambavyo vinahitajika ili wallet yako ifanye kazi. Ukipoteza passphrase zako zile zile numeric passphrase unaopewa maneno 12, ukipoteza zile private key au ukasahau ile passcode unaopewa kufungua wakati unataka kuredeem pesa zako, huwezi kuaccess wallet yako na wenyewe hawezi kukusaidia. Kwa hiyo unaweza kama una milioni 2 hapo zinaweza kukaa mpaka unakufa, mpaka hawezi kuzichukua, hata wenyewe hawezi kuzichukua.
Hawawezi penda kukurudishia wallet yako. Kwa ukipoteza umepoteza. Kwa hiyo mifumo ukielewa vizuri unamfanya maamuzi mapema. Kwa kila mtu anayehitaji kuingiza kiasi fulani anifate, aniulize mmoja, niko tayari kukusaidia wewe. Mimi sio kwamba nikikaa hapa nasema kwamba hivi na hivi na hivi, no. Natamani wewe ujue haya mambo kwa sababu ndio tunayotakiwa kuyafanya sasa hivi. Pia Quantum Wallet ni mfumo ambao ipo secure sana. Inaweza kufanya transaction milioni 1 per second na ina speed ya ajabu sana, na wanategemea kutengeneza kitu kinaitwa on-chain ambao watu itatumika kufanya payment. Imagine online na offline. Itakubali kila kitu fiat, na watatengeneza blockchain kila kitu, lakini wameanza na mfumo wa ATS, automated trading system ambayo inafanya kazi katika kuboost thamani ya ATU, ambayo ikifika wanatengeneza kufika mpaka roadmap yao ya 2037 watakuwa wameshatengeneza hadi hybrid. Roadmap ni ndefu sana na wanategemea kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kila mmoja anatakiwa afanye action kwa sasa. Na kama una swali kuhusu hii Quantum Wallet, karibu sana. Nitakuonyesha 1, 2, 3. Nakumbuka bill imeshakuwa passed kule Marekani kwamba Marekani wata 2030 kila kitu chao wenyewe watakuwa leader wa cryptocurrency asset, kila kitu. Kwa hiyo imagine uko ndani ya hiyo mpaka 2030, miaka 5 hiyo, uko ndani ya Quantum Wallet mpaka sasa, uko ndani ya PI Network na uko ndani ya project ambayo nitaenda kutaja nyingine, utakuwa wapi ndugu yangu? Kwa hiyo utakuwa ni next level, utakuwa kwenye next level. Kwa tengeneza pesa kutumia akili. Blockchain haitaki nguvu, inataka brain. Iweke akili yako ifanye kazi kwamba kuna 1, 2, 3. Usiangalie pale, angalia mbele kidogo. Mita 100 kuna nini mbele? Yaani nasema usiangalie leo kesho. Angalia mbeleni kuna kuja nini. Kwa tunza Pi zako, wekeza kiasi kidogo unachoweza kuwekeza ndani ya Quantum Wallet, itakudondoshea pesa ya kula kila baada ya siku 6 kwa malengo yako wewe. Hautateseka. Na cha ajabu ambao unatakiwa kuelewa, Quantum Wallet unaweza kutoa pesa yako muda wowote usiku na mchana, hawana limit. Hata ukistake sasa hivi pap unatoa, kwa sababu wewe ndio una full control ya asset zako. Ukielewa huu mfumo, basi utafanya action mapema sana. Imagine mtu aliwekeza dola 55,000 ndani ya mwezi, thamani tu ikapanda, thamani tu kupanda, amepata dola 33,000 faida, achana na zile zingine, thamani tu kupanda 33,000. Na anakuambia watu wenyewe wanasema kwamba mpaka mwezi wa 12 wanategemea ATU kufika, Quantum Wallet wanategemea ATU kufika token yao ya ATU ifike dola 5 kuendelea. Imagine unaingiza, lakini mambo yale unayoingiza ni constant. Kama ni ATU 60 unaziingiza ni constant. Thamani ikifika dola 5 itapigwa mara 5, utakuwa unaingiza shilingi ngapi ndugu yangu? Ukitaka nikuonyeshe real kila kitu nitakuonyesha, lakini watu wanapata na wako humu kwenye magroups wanapata, wengine wametulia tu. Kwa tushare na wengine pia waweze, wale ambao wapo committed na kuwekeza. Kuna wengine wanataka kuwekeza kitu ambacho kiko real na very genuine. Kwa akitaka kuwekeza anaweza kuwekeza hapo. Kwa karibu wewe inbox nikusaidie. Asante. Kutoka hapo Quantum Wallet, hii project nyingine inaitwa Bixpil, BXL. Hawa pia ni project kutoka Marekani. Wanatengeneza blockchain yao, exchange ya Web3, decentralized blockchain. Wana mechanism ya kumine kama Pi vile vile, yani kila kitu kama Pi. Na sasa hivi wamefungua mwezi wa 4 tu hapo. Sasa hivi user ameshafika 100,000 point duniani. Kwa speed ya mining rate inashuka zaidi. Kwa hiyo wale ambao watajoin mapema watapata big spill.
Watapata BXL ambayo ni token ya native token kama unavyoona Pi coin ile unaopewa native token yayo inaitwa BXL. Kwa wewe ambao bado unawaza kuhusu kuchimba Big Spill, pia na kupa pole, usione ni kitu cha kawaida sana. Please follow, understand tunaelekea wapi na fursa zinakuwaje kuwaje. Hizi ndio fursa ambao watu watakuwa wanazizungumzia baadaye. Kuna kitu ilikuwa hivi, nikapuuzia. Kuna kitu kilikuwa hivi nikapuuzia. Fanya action kuanzia sasa. Nakupa ushauri ni wa bure sana. Kwa hiyo wewe kama unapuuzia hizi project mbili, sidhani kama una project zingine fanya, unaweza kuzifanya kwa sababu na project nyingi nazijua, nimezifuatilia nyingi sana, lakini project ambayo iko very friendly user, yani mtu yeyote anaweza kuzifanya vizuri bila kufanya pata shida sana. PI Network ni project ambayo iko open sana. Quantum Wallet ni project ambayo iko open sana na nimeifuatilia vizuri na I have a proof. Nani Big Spill pia iko open sana, iko very, wanakwambia wanaweza kutengeneza kitu very complex, lakini complex hata ukitengeneza simple things create simplicity, nani inafanya watu wanaipenda kitu fulani. Ukicreate kitu simple, yani wanamaanisha kwamba ukicreate kitu simple inafanya watu wanaipenda haraka hicho kitu. Kwa hiyo sio kwamba wataweza kutengeneza kitu kigumu, umeona? Kwa mfano mfumo wa Pi unatengenezwa kwa kufanya yani uwepesi zaidi kwa watu ambao hawajui hata kutumia mambo haya. Hata mfumo wa Quantum Wallet umetengenezwa kwa mfumo wepesi zaidi. Yaani blockchain technology ndio hivyo inaingia na itaenda kuadapt adapt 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 mpaka watu wengi sana wataadapt kufika mpaka 2030. Kama ulikuwa hujafanya haya mambo, utakuwa umeachwa. Utakuwa umeachwa ndugu jamaa na marafiki. Please fanya action kwa sasa, anza sasa. PI Network, tuunze kila kitu chako vizuri. Unafeli sehemu, uliza watu, tutakusaidia. Kama unahitaji kuwekeza kidogo uweze kupata kufungua kila kitu baada ya siku 6 uweze kuenjoy life, niulize. Wekeza na Quantum Wallet. Kama unataka kumine project ya Big Spill, please pia don't hesitate kunitafuta nikusaidie, au kama kuna mtu unamjua akusaidie, don't care. Please fanya hizo project, utanishukuru. Asante sana. Na mimi Charles, shukran sana.